Niue, naona tuko na dhamira ya kuniua, na basi niue nikiwa hapa kitandani. Nikamwambia Sura, unalia nini? Nyamaza mwanangu, nyamaza. Basi.
Kwa majina naitwa Arafa Salumu, ni mdogo wa pili wa marehemu. Dada yangu alipata mchumba huyu kututambulishwa nyumbani rasmi ilikuwa mwaka jana mwezi wa 5. Ana mchumba, wakafanikiwa kufunga ndoa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka jana, mwaka 2021. Kwa hiyo ndoa ilivyofungwa tarehe 31, ina maana ni mkesha wa mwaka mpya. Basi wakabahatika kuishi ndani ya huu muda mfupi. Mimi sikuwahi kulalamikiwa kama kulikuwa na ugomvi hapo nyuma, lakini ugomvi unaofahamika ni ugomvi hii miwili, huo mmoja aliyompiga mpaka kudondoka na huu mwingine wa juzi kumpiga mpaka kumfyatua risasi. Lakini sisi kama familia hatuna malalamiko mengine zaidi ya haya, kwa sababu mimi pia ninaishi hapo, nimeona mwenyewe hapakuwa na mtafaruku wowote. Kama nilivyoeleza mwanzo, hapakuwa na shida yoyote. Ugomvi iliyoko ni miwili tu, huo wa kwanza alivyompiga na kuzimia kumpeleka hospitali, na huu ambao amempiga mpaka kuzimia. Shemeji yangu alikuwa kazini huko visiwani kwake. Dada yangu akamuomba pesa, naomba nipatie pesa mamangu nikaoshe nywele, unaona? Shemeji yangu akamtumia pesa. Mke wangu pesa hii hapo, nenda kaoshe nywele.
Kiasi gani?
Ilikuwa shilingi 70,000 nakumbuka. Akamwambia utaweka gari mafuta 30,000 40,000, utaenda kuosha nywele, utanunua na chipsi. Maana aliondoka na mtoto wa mume wake, kuna katoto ka shemeji yangu anakaa nako. Basi wakaenda kufika mjini, akasema hivi leo ni tarehe 12, kesho birthday yangu, nipite hapa, ngoja nipite sehemu nipige picha za kuposti. Basi dadangu kawasha gari kaelekea maeneo ya Tilapia. Alipofika Tilapia pale kapiga picha hapa mwanzoni huwa kuna view nzuri, akasema ngoja nipige picha hapa haraka nirudi nyumbani, pasina kumtaarifu mama yake kwamba anaenda kupiga picha Tilapia. Basi alipofika nyumbani ndo mzozo ukaanza. Kabla mzozo, dadangu mwenyewe akamwambia mamangu, nisamehe, kuna kosa nimefanya, nimeenda kupiga picha bila kufanya nini, bila kukuomba ruksa. Basi akamwambia kuna mtu kakuona hapo Tilapia, anambia tunaona gari yako hapo imepaki, mke wako kaingia humo, inavyosemekana mtoto alibakishwa kwenye gari, umeingia kufanya nini? Ndio maelezo akaambia mamangu, sasa mimi nimepita tu kupiga picha, kesho birthday yangu. Na picha zenyewe zilikuwa ni za simu, wala zilikuwa sio za kamera. Pia amekuja nyumbani ilikuwa mida ya saa 11. Walikuwa wana magomvi hapo nyuma katikati, kwa sababu ndugu yangu alienda kupamba harusi Maganzo. Ambao mume wangu nimepata bi harusi naenda kupamba Maganzo. Mume wake akamkubalia, kaenda mpaka Nyegezi kamsindikiza. Tena alikosa usafiri akapanda lori kwenda Maganzo. Akamwambia mke wangu nenda, Mungu akisaidia kesho urudi. Akamwambia sawa sawa. Alipofika Maganzo akapata wateja wengine, ikamlazimu kesho yake abaki, sababu bi harusi alioda apambe siku moja. Walipofika kule bi harusi akaoda apambe siku mbili. Akampigia simu mume wake, mume wangu, hawa wateja wangu wameniomba nilale, kesho tena kuna kazi ya kumpamba na ni bi harusi asubuhi. Akamwambia mke wangu fanya kazi, hamna shida, ila tu wahi kurudi nyumbani. Basi dadangu anavyosema alianza kufanya kazi mida asubuhi mpaka mida ya saa 1 jioni, bado anafanya kazi.
Samahani, kabla hujaendelea, labda tufahamu hiyo siku aliyoenda Maganzo ilikuwa lini, tarehe ngapi, na hiyo contract alipata lini? Kama unakumbuka.
Hizi taarifa za kwenda harusini alipewa mwanzo ndani ya miezi miwili nyuma, akawa anasema si mamangu atanikubalia kwenda, sijui vipi. Basi amekaa siku hiyo jioni kwa mida ya saa 9.
Lini sasa aliyoenda huko?
Harusi ilikuwa tarehe 26. Kwa hiyo ina maana yeye alienda tarehe 25, tarehe 26 ndo ikawa harusi asubuhi. Ilikuwa tarehe 24, 25 na 26 amepamba. Kwa hiyo ina maana hapa mwanzo ameingia 26 jioni. 26 jioni, kesho yake 27 ndo mauti ukamkuta.
Ulimkuta saa ngapi huo mauti na tukio lilitokea muda gani kama unakumbuka?
Kabla ya hapo wanasema kwamba tukio hili la tukio hilo lilitokea linahusiana na juzi kwenye pale The Cast. Ni kweli?
Hapana, sio kweli. Ilikuwa hivi, mzazi wetu alitupigia simu baba yetu mzazi, akatuita nyumbani.